La Yusufu. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu fulani pale kwamba Yusufu yuko gerezani na Mungu anachokifanya, Yusufu ana kipawa. Kumbuka Yusufu alikuwa na hatima ya kuwa mtawala, na ndio maana aliota ndoto za aina mbili kama mtakumbuka. Aliota ndoto kwa habari ya miganda ya ndugu zake na kuja kumuinamia, na baadaye akaota ndoto nyota bala mwezi pamoja na jua zinamuinamia. Maanake Mungu anajaribu kuproject kumwambia Yusufu, wewe sio mtu wa kawaida, unakwenda mbali sana, utakuwa mtu mkubwa kule mbele, ndugu zako watakuheshimu. Hiyo ni hatima kapewa, ana hatima ya uongozi anayo tayari, lakini kipawa anacho. Yusufu alikuwa na kipawa cha kufunua mafumbo ya rohoni. Kufunua mafumbo ya rohoni nayo ni kipawa. Hatima anayo, kipawa anacho, lakini kibali hakuwa nacho, ndio maana akaswekwa gerezani. Kwa hiyo ndio hapa sasa kwenye mstari wa 21 sasa kila mmoja asome pale. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unaona maneno hayo kwamba Mungu akampa Yusufu kibali machoni pa mkuu wa gereza. Alipopata Yusufu kibali kwa mkuu wa gereza, Yusufu akahamishwa nafasi, akawa ndio nyapala, akawa ndio kilanja ndani ya gereza. Ikatokea siku moja Farao akaota ndoto. Nataka nikuonyeshe password zilivyo. Ana kipawa cha kufasiri ndoto na mambo ya roho. Farao anaota ndoto, Yusufu ndio kilanja gerezani, kashakuwa mtu maarufu sasa. Maana yake ndoto ya Farao, Farao akaita waganga wote wakachemsha, hawajampa majibu. Mtu mmoja akamwambia hivi, gerezani tuliwahi kufungwa na mtu mmoja ambaye anajua sana mambo haya, hata sisi alitufasiria ndoto. Mheshimiwa, ikiwezekana yule dogo atafutwe. Mfalme akasema sawa, hebu nendeni mkamuite huyo dogo. Akaletwa Yusufu mbele ya mfalme. Lakini kilichomleta mbele ya mfalme ni nini? Ni kibali alichonacho ambacho Bwana amempa tangu gerezani. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kibali alichopewa Yusufu kinamfanya Yusufu kipawa chake cha kufasiri ndoto kikaonekane mbele ya mfalme. Kipawa kilipoonekana akawekwa kuwa waziri mkuu, ndoto ikatimia, akawa kiongozi wa serikali. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo Mungu anampa Yusufu kibali. Yusufu anapenya, anakwenda mbele ya mfalme kufasiri ndoto. Nikuonyeshe sasa dhana ya kibali cha familia, kibali cha Mungu ndani ya familia. Ni kibali ambacho kinaweza kukaa kwa mtu mmoja, lakini kikawanufaisha wanafamilia nzima. Ni kibali ambacho kinaweza kukaa kwa mtu mmoja, alafu nusu ya ukoo kama sio ukoo mzima ukapenya kupitia yeye. Mfano wa kimwili, kuna watu ambao walikuwa na kibali cha Mungu wakapata kazi mahali jeshini. Walipopata kazi mahala, wao ndo wakawa mlango wa kuwaingiza ndugu zake kazini. Kwa nini? Kibali. Kwa hiyo ndugu zako wanatoboa sio kwa sababu wamesoma sana, no, ni kwa sababu ya kibali chako. Ndio maana unaweza kuwa umesoma sana, una vyeti, lakini unahitaji mtu mwenye kibali akushike mkono kukupeleka maeneo fulani. Na ndio maana leo tutawapika watu hao ili 2025 kwa bahati mbaya tu ukutane na mtu ambaye atakushika mkono akupeleke unakotakiwa kwenda, na inawezekana katika jina la Yesu.